Wanadamu kwa asili hawapendi process, hawapendi mchakato. Kwa hiyo anasema nitafutie mahali ambapo atakwepoa mara moja, atachukua mara moja, ili aanze kazi leo, ajenge leo, aendeshe gari leo. Haiwezekani. Maisha ni process, na Mungu anafanya kwa process. Aliumba siku ya kwanza akapumzika, akaumba siku ya pili akapumzika, akaumba ya tatu akapumzika, akaumba ya nne akapumzika. Ilikuwa ni process. Angalia, siku ya kwanza alitengeneza lango la majira na nyakati. Siku ya pili akaiangalia dunia, akaona imepungua, imejaa maji juu ya uso wa nchi, akafanya pawepo pakavu na maji yakaenda. It is a process. Hallelujah. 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 Kwa hiyo mafanikio na baraka zimefungwa kwenye lango la majira. Walioko tayari kupita kwenye process ndio watakaofikia kile kiwango ambacho Bwana anafika. Na ukifika mahali pale kwenye kile kiwango, watu hawatakushangaa, utawaeleza, utatoa testimony ulivyotembea na Bwana, Bwana alivyoonekana kwako, ulivyoona mkono wa Bwana, na watu watasema hakupandishwa pale, maana tulimuona akitembea hatua kwa hatua. Haleluya.